Leo nina wageni watatu. Sawa. Ehe. Nataka kuwajua.
Nyumbani kwako au hapa?
Hapa studio.
Maki hapa ungesema tuna wageni.
Ah, sema wewe.
Hapa ungesema leo tuna wageni watatu. Ukisema leo nina wageni tukajua home.
Nyumbani kwangu wewe. Kwa nisemeje?
Leo tuna wageni kwenye jioni ya leo.
Ah, sema tena.
Leo tuna wageni kwenye jioni ya leo.
Ehe.
Jioni ya nini?
Ya leo.
Jioni ya leo. Sasa ili swala la mnuno ili limechukua sura mpya. Kuna wengine wanasema usiseme mnuno, sema kukaa kimya.
Mimi nafikiri tuwape BAKITA hilo neno. Kukaa kimya. Mimi nafikiri tuende na mnuno ili.
Hiyo wiki mimi naona wanaume tumenyamazishwa na mnuno
Ukisema kununa unakosea. Kuna kununa na kukaa kimya. Kwa hiyo nimeambiwa kuna kununa na kukaa kimya.
na kukaa kimya.
Na wanawake wanasema usibadilishe mada, mada ni kununa.
Kununa.
Kununa ni kununa tu.
Wanaume tunalipoza poza.
Mnajaribu
Sisi tunatumia neno kudhira.
kuzira.
Kudhira.
Kuzira ni kususa. Okay.
Kidogo kudhira inakuwa imepoa poa hivi.
Sasa tuna wageni. Kwanza tuna mwanaume mmoja ambaye ameoa na ili swala la kununa huwa analipractice sana kwenye ndoa yake. Si umeelewa?
Bingwa kununa.
Ananuna.
Kwa tuna mwakilishi wa kununa Tanzania.
Kwa hiyo mwakilishi wenu anakuja hapa kuzungumza.
Okay. Anatusemea.
Mi nisingependa kuonana naye,
Atakuja hapa tena mapema sana, muda sio mrefu. Na kubwa atatueleza kwa nini.
Techniques zake.
Kwa nini hufanya hivyo kwenye ndoa, kuna
Faida
na tunataka atununie hapa
faida,
na
tuone.
kuna hasara.
hasara.
Sasa sisi sio wake zake mpaka atununie. Yeye anamnuniaga mkewe.
Na mara kwanza ilikuwaje?
Inakuwaje?
Wife alivyoelewa yote ataulizwa.
Mtamuuliza maswali yote. Nu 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 nu.
Kamnunie mkeo.
Ndio hilo neno linasemwaga mtaani huko. Kwa hiyo huyo tunaye. Huyo ni mgeni wa kwanza. Nitaendelea kukuupdate wageni gani ambao tutakuwa nao hapa jioni ya leo.
Jioni ya leo.